Karibu katika vipindi vyetu vya unajimu wa nyota. Unayemsikiliza hivi sasa ni Mnajimu Kuluthumu. Utapata vipindi vyetu hivi sasa kwa wiki mara tatu, Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa vipindi vyetu, basi tunaomba wafuatilie kwa karibu ili waweze kupata elimu ya nyota, waweze kupanua ufahamu na kuweza kujua nyota na mwanadamu vinaendaje na vinasaidiaje. Na siku ya leo nataka nikueleweshe kwamba sayari yako inaitwaje. Je, unaifahamu sayari yako na inafanya kazi vipi na wewe au inakuzunguka vipi? Kwa wale ambao tayari wana utambuzi wa elimu hii ya nyota, basi tutaenda sambamba. Ni mambo mengi ya kuweza kujua katika umuhimu wa nyota zaidi kwa mwanadamu na vitu vingi ambavyo unatakiwa uvifuatilie katika elimu hii ya nyota, na zaidi kwa kuwa mtu anaweza kufaulu kimaisha na kufeli kwa yule ambaye anajua nyota yake. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kujua nyota yako ina siku yake ipi nzuri, na vile vile ni sayari gani ambayo inaitawala nyota yako, na hiyo sayari inazunguka kwa nyota zingine mara ngapi kwa mwezi na mara ngapi kwa mwaka. Vile vile unatakiwa ujue dua ambazo unatakiwa uzisome katika utawala wa sayari yako na saa ngapi uweze kufanya vitu kama hivyo ili uweze kupata wepesi wa mambo yako. Unapokuwa unajua siku yako nzuri na utawala wako wa sayari, basi unatakiwa uifahamu sayari yako. Ni muhimu kuweza kuijua sayari yako. Kwa mfano, mtu akawa anaweza akawa anajua sayari yake labda ni sayari ya Kamar, na yeye mwenyewe anatakiwa afuatilie masaa ya malaika wa Kamari, aweze kusoma dua zake, aweze kujua sayari yake inashuka saa ngapi pale, aweze kueleza shida zake au manuizo yake. Kumbuka kila kitu kinaenda na manuizo. Tumia mafusho yako kuweza kunuiza, au tumia mafusho ambayo unajua yana nguvu zaidi kuweza kunuiza wakati wa utawala wa nyota yako. Sayari inapokuwa inazunguka inashuka na malaika wake kuweza kukusikiliza wewe. Ndio maana unapochoma fusho lako la nyota lazima uweze kuwasiliana na malaika wa sayari ile. Na kumbuka, malaika wa sayari usimwogope. Malaika mara nyingi ni watu wema, ni watu wanaosikiliza shida za watu, kwa sababu utakuwa una nia njema. Na kwa wale wenye nia mbaya, mara nyingi ndo ambao wanaweza kuwatumia wale malaika wetu wabaya na katika zile tawala mbaya kuweza kutimiza yale mambo yao. Lakini kumbuka, kuifahamu sayari yako ni vizuri zaidi ili kuweza kujua kwamba hii sayari ina rangi gani, na je, nikivaa hii rangi ya sayari yangu naweza nikawa nimevuta nguvu gani kutoka kwenye sayari yangu, na vile vile nitanufaika vipi na katika jambo ninalolifuatilia wiki hii nikichoma mafusho yangu kwa utawala wa saa yangu hata kwa wiki mara mbili au mara tatu, je, nitakuwa nimepata jibu gani? Kumbuka hii elimu ya kujua sayari na mizunguko ya sayari inakusaidia wewe kutambua miezi hii ni mibaya, siku ya leo ni mbaya, au mwezi ujao siotakiwa kufanya kitu gani, na vile vile ni mwezi gani niweze kuanza kazi zangu au ujenzi au mambo yangu kutokana na utawala wa sayari yako. Kumbuka watu wengi hukurupuka kuweza kuanzisha mambo yao mazito katika wakati mwafaka, na mambo hayo huishia njiani na mambo hayo hushindwa kuendelea kwa sababu huwezi kujua utawala wa kuanza au siku ya kuanza ile shughuli yako ya maana uliotaka kuifanya. Una safari, una kitu chochote, jaribu kupiga simu kujua huko uendako na siku unayosafiri kwako ni salama au sio salama. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu, niwakaribishe tena katika vipindi vyetu vitakavyofuata. Hivi sasa utavipata Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Na hivi ni vipindi pendwa vya nyota ambavyo vinaelewesha watu kwa ufafanuzi mzuri zaidi. Tupigie simu zetu zitakazopita hapo.